Nilikuwa nimejaribu kuzungumza na makamanda wa maeneo haya pamoja na viongozi wa mkoa, wakaniambia jana kulikuwa kuna taarifa ya ilitokezea kwamba kuna mtu amebaka mtoto wa miezi 6, miezi 6 au miaka 6, ni miezi 6 nadhani. Ni kitu ambacho kwa kweli cha kinyama kinasikitisha sana. Alipoulizwa Mheshimiwa Rais, alipokamatwa na polisi, alipoulizwa akasema hata alikwenda kwa mganga akapewa dawa za kuongeza nguvu, akaona jaribie kwa mtoto. Ni jambo ambalo la ajabu, jambo la ovyo, la aibu, la kusikitisha, lenye kufedhehesha na halivumiliki, halikubaliki hata kidogo. Na kitendo hicho kimetokezea jana. Lakini Mheshimiwa Rais ulisema kwamba tuajiri askari wapya katika utawala wako, na tukapata zaidi ya askari 6,000 ambao tumeleta katika kila kata, mainspekta tena ambao ni magraduates, kwa sababu umeumwa sana na matatizo hili kwamba kuna shida uliona katika kata. Katika kata huku kunahitajika kuimarika mifumo ya kiserikali ikiwemo ya usalama, na kazi hiyo umeifanya vizuri. Hivyo nimalizie Mheshimiwa Rais kwa kutoa wito kwa wananchi kutoa ushirikiano na mifumo hii ya serikali ikiwemo askari kata, kwa ajili ya kutoa ushirikiano, kwanza kubaini watu wote wanaofanya vitu vya ovyo, kuhakikisha kwamba kabla hawajafanya madhara, ikiwemo hawa waganga ambao wanachonganisha, ikiwemo hawa watu ambao wanasababisha vitu hivi vya ajabu kabisa kutoka katika nchi yetu. Lakini kubwa zaidi, kushirikiana kutoa elimu kwa umma kuhusiana na madhara ya mambo haya katika nchi hii. Kwa Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Tunakushukuru sana kwa kazi kubwa uliyofanya ya kusaidia kuimarisha usalama katika nchi hii katika utawala wako. Asante sana.